Sura ya kwanza mstari wa kwanza, soma tunukuu mistari michache pale, tusikie Biblia inasema nini. Kila andiko lenye pumzi, hapo ndo niko. Script yangu inasema kila andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Kwa waisha, ukisoma Mwanzo sio vibaya. Ukitaka kujua historia ya wana wa Israeli kwa namna gani, ingia kitabu cha Kutoka, soma historia yote, jua historia yao. Ukitaka kujua Walawi walikuwa watu gani, soma kitabu cha Walawi. Ukitaka kujua chochote katika Biblia, wewe isome. Ukitaka kujua vitabu vya hekima, soma Ayubu, soma Methali, soma Wimbo Bora. Wimbo Bora, hivyo ni vitabu vya hekima. Wimbo Bora kwa mtu ana familia yake kuhusu upendo, soma Wimbo Bora. Saa hizi hapa nikiuliza nani anasomaga Wimbo Bora, nyosha mkono juu. Mnaitaka songi? Songi hapo. Nani anasomaga? Wanasemaga hiki kitabu kinaongea mambo mengine. Hebu fungua hiyo song, hebu fungua. Hiyo sio kuhubiri hapa kanisani. Hiyo ni wewe unasoma ama unaitaka pastor, pastor nifundishie hiki kitabu leo. Hiyo unajisomea tu pale. Vizuri tu ukionya, ukifundisha familia, ukitaka kurejesha upendo wako uliopotea, upendo na mke wako uliopotea, uko hapo, iko kila kitu hapo.
Kweli.
Upendo wako na mke wako. Inasema kaki baba yane.
Unaona kama hii
Ngakurora ari ukowocha kaigwa iga ebugwe ogokwanere tarinje.
mpenzi wangu huu mzuri pia.
Tarinje. Amang'ana ari shetani akona kutumika. Kinkukorora gaki baba yane. Mate boni nonyi korona igwete ting'ende esukuru ase eng'encho gaki buna nakorochi igoro buna ogingere. Yaani okagingira mpaka okabeka ekati engiya yaani nkaigwa ting'ende esukuru. Amang'ana ari nare egetabu gekorokwa Song of Solomon. Bwana asifiwe. Ukishika hiyo kitabu, ukiona mke wako akupendi, mwambie leo pastor alisema tusome Song of Solomon. Usimsome, aende tu asome peke yake. Hata kama ni mzee, asome peke yake, tamwambia lakini kakulola. Munokulolekana buya. Nkaigwa lakini minyokange na lakini nkaleteba tindi gutama. Tigankubwati mpaka asore ikagenda kurochare. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Eh? Sasa kama mke wangu mimi siwezi mhubiria Injili, mwambie soma kitabu hicho. Na yeye ataniambia mtumishi wa Bwana kuna kakifungu hapa. Nikikasoma nilikuwa nimekasika nacheka siku nzima. Nacheka siku nzima. Sasa wewe unaona kuambia mzee wako kwamba soma kitabu ya soma. Hebu nisomee hapo. Niwape mfano. Mwende msome kwa nyumba, atufundishe hapa. Hiyo nitafundisha mkiwa familia, bibi na bwana. Bwana asifiwe. Vitabu vya hekima. Inasemaje? Eke kusikwa sana ite kusi. Na nduri kiasi gukwana buya. Batebanga pasta na wata mang'ana ekwane nyene enyene ekwane nyene. Kila andiko la pumzi ya Mungu. Sio mimi nasema. Tuelewe mahubiri yetu, msinishike vibaya. Tuelewe scripture yetu inasema nini. Kila andiko lenye pumzi, hivyo nikileta kifungu usinihukumu. Kila andiko lenye pumzi linafaa kwa mafundisho. Hebu bikia sagia. Adosi, Song of Solomon. Abu. Ehe. Egoteba iga. Namba ibere.
Tiga onyunyunte
Tika onyunyunte. Ehe.
nokonyunyunta kw'omonwa oo.
Nokunyunyunta. Igo ninje nakwa. Pastor bono nki kyokwekeri. Igo ninje bugu. Hallelujah. Pastor bono nki bono wacha kotwekeri. Tari nje gokwekeri Nyasaye omonyenere gokwekeri. Igo gokolama mulame Nyasaye. Koko konse mubose Nyasaye. Tari nje. Nje no mfano ko kogende nyumboso na mang'ana nari mbabo. Kaki kaloro mwamete. Ego kwana bo kaloro mwamete ng'encho geti. Nanje buna narora kaloro mwamuri muri buya. Nanje ngaikwata lakini kateba yaya. Omwamu bwamusi tigang'enda sara. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu hawachukui sauti ya Mungu. Wanabaki chini. Wewe utabaki watu wakicheka wakipona, wewe unabaki na ugonjwa. Haleluya. Sasa mwalimu akisoma hapo na wewe usome hapo na wamama wasome hapo.